Mkurugenzi safi. Safi. Na mimi diwani wenu. Sasa ngoja mimi nifanye mambo na watu wangu. Lakini kutoa pia ni moyo. Sisi tunaelewana jamani? Mungu kawabariki, lakini kutoa pia ni moyo. Na hawa watu wana moyo, ndio kwa maana wako hapa. Wa shule ya Kipompo. Sisi tumeelewana jamani eh? Kuna mialiko mingine watu wanaalikwa, watu akija ajue anakutana na kitu gani, anafika hapo anakutana na harambee. Lakini hawa mimi niliwaalika. Na kwa sababu Mungu amewabariki na wana moyo wa kutoa, ndio kwa maana wamekuja. Wangetoa tu udhuru wasije. Ili utaendelea kuwa kwenye kumbukumbu za watu wa Sambaru. Utaendelea kuwa kwenye kumbukumbu ya watu wao nao waona mbele yako.
Na shamba la kulima alizia anapata.
Haya, na hiyo ndio umepata. Kwa sababu ya mta Kisaka, hebu sema neno na hao watu wa Kipompo watapona.
Sawa. Kwa jina mimi naitwa Ibrahim Kisaka kama alivyonitambulisha jamaa. Mheshimiwa, ni mara ya pili labda na kuona au ya tatu. Ila mimi nikupongeze kwamba ni mchapakazi, ni jembe. Ila hata kama ni kidogo naomba kipokelewe. Tutatoa bando mbili za bati. Mimi na jamaa yangu Selemani Kaombe. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Diwani. Nashukuru pia Mheshimiwa Mbunge kwa kutualika na wadau wengine wote walioko hapa. Mimi leo hapa nimekuja kwa niaba yangu na rafiki zangu wengine kama tulivyoombwa, sio kwa niaba ya kampuni. Sasa mimi na rafiki zangu tumechanga, tumepata kadi tano. Tumechanga shilingi 700,000. Kwa hiyo hizo tutazikabidhi. Asante sana.
Kuchangia miradi ya maendeleo kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, tumejaribu kuchangia ujenzi wa Joshua, lakini bado tunaendelea kushirikiana na wanakijiji kwa ajili ya kuleta maendeleo zaidi. Kwa baada ya kupata taarifa yake, mimi nafikiri nimeona nije nifike nijaribu kumshika mkono pia ili tupige hatua zaidi. Nafikiri naweza kusema kwamba kiasi ambacho naweza kukitoa kiasi cha shilingi 800,000 ambacho kinaweza kuchangia na kusaidia katika maendeleo. Baada ya kusema hayo, mimi nafikiri utaratibu utafuata, nitafikisha fedha sehemu husika. Kipompo oye! Diwani oye! Mbunge oye! CCM oye! Nashukuru sana.
Kwa jina langu naitwa Golden Marwa, ila maarufu Chacha Marwa. Labda kiuhalisia, kwa sababu nataka niongelee uhalisia wa migodi yote miwili, wa chini na wa juu, ambao Robert Maondi Partners na Mwambani Partners. Na sina dhani tutachangia kati ya 800,000 kwa migodi yote miwili.
Amina.
Kama ofisi na wadau tumekubaliana tutatoa shilingi 500,000. Tutaikusanya kwa pamoja, then mtatupa utaratibu namna gani itafika. Hicho cha kwanza. Cha pili, kama mimi na brother yangu Innocent, kwa kweli tumetoka mbali sana sana, wala sio kidogo. Kwa hiyo mimi naomba tu niseme kwamba mimi kama mimi na mwenzangu tutatoa misumari kilo 50 kwa ajili ya kupaulia. Kwa hiyo hiyo misumari tutatafuta namna gani ya kuifikisha, then itawafikia. Lakini pamoja na hayo, sisi kwenye uchimbaji kuna kitu kinaitwa mnuso. Tumekuja tumekuta watu wanafanya kazi, kwa hiyo tumeona tutawachia 100,000, tutawachia kwa ajili ya kufacilitate shughuli zao ambazo zinafanya nini, zinaendelea. Na naomba nikabidhi hapa hapa, nisije nikakaa hapo nikatumia watu.
Kama mimi nitatoa 200,000, lakini pia nina mnuso wa 50 kwa maana 50,000. Niunge mkono bwana Mungu. Naomba nitoe.
Baada ya hapo nishukuru na niendelee kusema sisi kama Aminika tunatoa bando la bati. Bando moja ndugu zangu ni bati 16, lina thamani ya shilingi 560,000.
Na mimi kama alivyosema mwenzangu, nimeaminiwa kuwa katibu wa wachimbaji wilaya. Unajua kuongoza watu wenye hela ni kazi moja ngumu sana. Sasa kama wameniamini kuwaongoza, na mimi kwa dhamana yangu tachangia bando moja la bati ambaye ni 560,000. Lakini la tatu ni muombe katibu wa wachimbaji mkoa, sasa hivi sio diwani. Tuna rais wa wachimbaji ametoka Sambaru, John Bina, ametokea hapa. Kuna mwanamke anayewakilisha sekta ya madini taifa, anaitwa Martha Kayaga, ametoka Sambaru. Tukae na wale wadau na mzee Marando ambaye ni mwenyekiti wa mkoa, na sisi tulete jambo.
Amina.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujalia, singekuwa madini mimi singekuwa kiongozi.
Ndio.
Sasa kwa fani hii tumuunge mkono diwani, tumuunge mkono mwenyekiti, tumuunge mkono mbunge, watoto wasome, wanateseka sana.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza